This is a president who keeps his word. But you must also know that you must take that responsibility, that the president keeps his word, gives you something, take the responsibility and be a Kenyan, don't be a tribalist. Hii ukabila, kama vile Baba Askofu amesema, Baba Askofu Mkuu amesema, it is one of the giants we must slay in this country. It is one of the giants. Na ile jiwe tumeshikilia sasa kama bunge la kitaifa, na William Ruto ameshikilia hiyo jiwe, tutamaliza ukabila ndani ya hii nchi ya Kenya. Na tuifanye wakati wetu sisi tuko viongozi, na wakati William Ruto ni viongozi. Unajua wale wamekuwa before us walikuwa wanasema tu ukabila, ukabila, ukabila. Lakini now tuko katika ile action plan ya kumaliza ukabila. Ndio sababu kijana kama mimi natoka huko mbali, niko pale ndani ya serikali, na ninashukuru rais analeta kila mtu, na tunataka Western iingie, Coast iingie, kila mahali tuwe Kenya moja, ili tuzidi kufaidi matunda ya kuwa Mkenya, tuwe Wakenya ambao tunajivunia kuwa Wakenya.